Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuifikia saa hii tungali hai, au kuiona siku ya leo tungali hai. Inawezekana kama uko Amerika ingari usiku kabisa, ingari usiku, alfajiri alfajiri, Afrika ni mchana, nami ni kwamba huko Europa ingali mida ya asubuhi, Australia najua ni inakaribia majioni jioni, lakini na ukaribisha mtoto wa Mungu kulingana na muda uko nao na mahali ulipo. Tumwambie Mungu asante, maana ndiye amefanya ili tuweze kuiona siku ya leo, maana ndiye amefanya tuweze kuifikia saa hii. Hatuna ujanja tungetumia, maana tumejionea kwa macho wenyewe. Wengine wakipoteza, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Kuna ambao tulikuwa tunawafahamu, kuna ambao hatuwafahamu, lakini tumeona wamepoteza maisha, wamebadilisha majina kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna marafiki, kuna wafanyakazi wenzetu, kuna wajirani wema na wengi kadhalika. Mimi na wewe tumetoa nini? Tulikuwa bora kuliko hao? Tulikuwa wema kuliko hao? Itakuwa ni uongo, maana ni kwa ajili ya fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, yeye anayofanya yote kama atakavyo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu wende kuungana nami, tumwambie wewe ni mtakatifu, tumwambie asante na tuombe kibali, ili wakati tunaobakia kuishi hapa ulimwenguni aende kwa pamoja nasi na kutuongoza. Karibuni mtoto wa Mungu, usiangalie cheo uko nacho, basi na kuomba twende. Kama inawezekana, piga magoti. Ikiwa mahali ulipo ndani ya ofisi yako, basi funga macho yako, mwambie Mungu ni wewe peke. Wewe ndio Mungu wangu, hakuna mwingine kabla ya wewe. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunasema asante kwa kuona pambazuko za leo. Tunasema asante kwa kuiona jioni ya leo. Tunasema asante kuiona mchana wa leo. Tunasema asante kuiona usiku wa leo. Tunasema asante kuiona alfajiri ya leo, maana ni wewe umefanya, kuna mwingine amefanya. Tunajua Ibilisi atuwazie mema na siku moja, yeye anatuwazia mabaya, anatuwazia mauti, anatuwazia kushindwa, lakini Mungu unatupigania. Tunaendea kuona mkono wako wa ajabu ukiendea kuandamana nasi, na ndio maana tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe unatukuka Baba. Asante kwa ulinzi wako, asante kwa fadhili zako, maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Hatukuwa bora kuliko wale ambao wamebadilisha majina, ila wewe ndio umefanya Bwana, maana hakuna jambo lolote tungetoa, wala sio fedha, wala sio uwezo, wala sio elimu, wala sio chochote au cheo tuko nacho tungetoa tuione siku ya leo, ila ni kwa fadhili zako Baba, ila ni kwa upendo wako Mungu, na ndio maana tunalitukuza jina lako. Ni heri wewe ukainuliwe nasi tushuke, ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke ni mtakatifu, wewe peke ni mtakatifu, mtakatifu. Tunalitukuza jina lako, tunarabasaka rikotorobosikandorabasaka, tunakutukuza Baba, tunakuhimidi, maana wewe peke yako unaweza, unaoyatenda ni makubwa tunapofikiria uwezo wako. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi tena chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaomba rehema, tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Unatufahamu vema, unajua mmoja baada ya mwingine, unajua mioyo yetu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Basi tunaomba rehema, tuoshe, Tufinyange hatufikie hata siafa mbele zako. Wewe ni mtakatifu na unataka tukuwe watakatifu kama ulivyo wewe. Na uleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana, unajua kukaa kwangu na kusimama kwangu, unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama wewe ambao unajua fikiria zangu, mawazo yangu, matendo yangu, tazama kama nastahili mbele zako Bwana. Nauleta moyo wangu, unaijua huduma uliyoweka ndani yangu. Tazama kama nimeajibika, kama ungetaka niajibikie mtoto wako wa kiume na kike. Ikuta Bwana kuna upungufu, basi naomba nikanyage, nifinyange, nioshe, sifike hata siafa. Takasa moyo wangu ili nije mbele zako nikiwa na stahili. Ninaithamani, naipenda damu yako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama. Shetani asipate neno lolote kunishitaki, ili nimshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa kibali cha leo. Basi ninaomba nijaze Roho Mtakatifu wako, nireweshe bila kipimo. Ila nina neno moja nitazidi kuomba wakati nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubali niende kuletea msikilizaji wangu, naye ambaye amepiga magoti, amefunga macho, amenyenyekea mbele zako, akiomba rehema, akiomba msamaha, akiomba umoshe na umutakase. Mutakase Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Anatamani moyo mpya, anatamani kuoshwa na damu yako Bwana Yesu, na damu yako Bwana Yesu. Murehemu na umusafishe, umufanye kiumbe kipya, ili aweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Asante Mfalume. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoezi, ili ukaonekane katika neno lako na ni kwa ajili tena utimiza huduma ulioweka ndani yangu, na ndio maana niko chini ya miguu yako. Basi ninaomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze utakavyo, nijaze Roho Mtakatifu awe mratibu wa kipindi hiki, wa maombi haya, amratibu msikilizaji wangu. Achilia tena, nireweshe kwa Roho wako kama utakavyo. Naomba Roho Mtakatifu kuwe kiongozi. Karibu Roho Mtakatifu, ukuwe kiongozi wa maombi haya, uwe mwongozi wa wasikilizaji wangu, ili waweze kuelewa na neno kaletea mabadiliko. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninakualika, karibu ndani yangu, njoo ukajifiche ndani yangu, ufanye huduma yako kama utakavyo. Asante Bwana Yesu. Na ndio muda na huyu, jaza uwepo wako na wingu mahali hapa, mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, ili usikiliza neno lako likamujaze tena, likamuponye, likamubadilishe, libadilishe maisha yake. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote. Muda na saa hii hana nafasi ya kuweza kuizuia ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, maana mbinu zake zote na ujanja wake wote angeweza utumia kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii vimefungwa korobosa, korobosa, robosa, robosa, kupitia jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa na kwa ajili ya huduma yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu kila mara. Sijui kama unamwambia Mungu wewe ni mwaminifu wakati unapokuwa nyumbani au mahali unapokuwa, mara ngapi unamwambia Mungu wangu wewe ni mwaminifu kila wakati, wewe ni mwema? Unamwambia hivyo. Mimi kuna wakati namwambia Mungu, nikitafakari uwezo wako, matendo yako, siwezi nikahesabu. Inanipasa niseme kwamba hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni mwema, kila mara wewe ni mwaminifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Jina la Yesu ipewe sifa. Leo tunaitwa kwamba Yesu ni mzabibu. Yesu ni mzabibu wa ukweli. Unaamini kama Yesu ndiyo mzabibu? Unaamini kama Yesu anatuitia kukaa ndani yake? Tuikaa ndani yake ndipo tutaweza kuzaa matunda, ndipo tutaweza kuzaa matunda, na ndipo tutakapolifanya lolote tutakuwa pamoja naye. Lakini tukijitenga naye, maana yake tukae ndani yake, maana tunayoyafanya yote hatoke kwake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Basi ninakualika mtoto wa Mungu kwenda usikiliza ujumbe wa leo, neno la leo inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 15. Ninapenda nisome mstari wa 5 hadi wa 8, lakini ikiwezekana wewe soma kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kichwa cha neno kinasema Yesu ni mzabibu wa ukweli. Naanzia mstari wa 5. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi. Maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje, hata likikauka, watu kuliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho, nanyi mutapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Amen. Baba yangu hutukuzwa kama mukizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kutusaidia tena katika utafakari wa kifupi. Tunaitiwa ukaa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na neno lingine tunaambiwa kwamba hatuweze jambo lolote tusipokaa ndani ya Yesu, ndani ya mfalme wa wafalme. Naamini Jumapili Wakristo wengi ulimwenguni pote walisherekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme. Maana kumbuka, alimwambia Pilato kwamba ufalme wangu sio wa hapa ulimwenguni, ufalme wangu ni wa mbinguni. Ungekuwa ufalme wangu ni wa hapa duniani, basi Baba yangu angetuma malaika, wangekuja kunipigania, nisiweze kushambuliwa na hawa waovu. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama unaelewa ufalme wa mkombozi wetu, mkombozi wa ulimwenguni, Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye amekubali kupigiliwa msalabani, alikubali kulowana kwa damu ili mimi nipate, ili aweze kupata wewe, ili uweze kukombolewa. Tumekombolewa kutoka lahana, ametutoa katika lahana, alikubali kuvaa lahana zetu ili sisi tupone. Laana za uongo, laana za uzinzi, laana za usharati, laana za wizi, laana za kiburi, majivuno, majivuno yanayosababishwa na mali, majivuno yanayosababishwa na cheo, majivuno yanayosababishwa na elimu na mambo mengine kadhalika. Alitukomboa katika laana ya kiburi, ya hasira, ya maovu, ya ushirikina, ya uganga wa kienyeji, kutumikia tumungu tumungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana lakini wewe Bado hujatoa katika mahali ambapo Yesu amekuja utoa, ungali katika rahana hiyo, maana ungali unakalia kujiuza. Inawezekana we ni binti, ungali unakaa barabarani, unaenda kwenye mageste, unaenda sehemu, ungali unafutafuta ili uuzishe mwili, na mwili sio wa kwako. Ole, Yesu anakuhitaji siku ya leo. Kama unasikia sauti hii, Yesu anakuhitaji. Wewe ambaye ungali unafutafuta, wewe ambaye ni mwizi, Yesu anakuhitaji leo, anakuhitaji leo akusaidie. Haleluya! Hatuweze jambo lolote tusipokaa ndani ya Yesu. Kuna neno lingine amesema kwamba maana tuikaa ndani yake na maneno yake akikaa ndani yetu, basi tuombe chochote tutakalo na tutapewa. Kwa nini hatupewe? Kwa nini tunanungunika? Kwa nini tunabakia tunalia? Mbona ninaomba, mbona ninaomba lakini sijibiwe? Mbona ninajitabisha, sadaka ninatoa, ninajitabisha, wengine na hata nasaidia, hata naenda kanisani, naenda wapi, lakini naomba ukajichunguze. Chunguza mawasiliano yako na Mwenyezi Mungu. Chunguza maneno yake na kaa ndani yako, unayatafakari, unayatafakari usiku na mchana, unatafakari neno lake, unalifunga ndani ya moyo wako. Haleluya! Maana maneno yake akikaa ndani yake, tuikaa ndani yake, maana tuikaa ndani ya Kristo hatuwezi kutenda maovu, hatuwezi kutenda maovu. Yesu naye anakaa ndani yetu, aikaa ndani yetu, maana yake, na ndio maana anasema anaturuhusu leo, anakuruhusu leo, omba lile lolote tunalotaka, naye atakujibu. Yale ambayo unaona ni magumu, yale ambayo unaona hayawezi, unaona kwamba hayawezekani, enda ukaombe na Mungu atakujibu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana anasema kwamba tusipokaa ndani yake hatuwezi kuweza jambo lolote. Ni kweli, unaona kwamba una elimu, unaona kwamba umesoma kweli, hata master umesoma, madokri na mada umesoma, unakuwa na mamasta na mamasta, lakini kama uko ndani ya Yesu wewe sio kitu. Yesu anatuambia kwamba msiokaa ndani yangu hamuweze jambo lolote. Ninazungumza na kiongozi fulani, ninazungumza na mheshimiwa fulani, ninazungumza na yoyote anaona kwamba ninajiweza, ninaweza kwa elimu yangu, nakwambia kwamba Yesu amesema kwamba hili neno hili kufikie kwamba bila kumkaribisha, ila we ndani yako, ukale ndani yako na akae ndani yako, hauwezi jambo lolote. Kwa nini matatizo na shida na taabu ulimwenguni? Maana tumeenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Watu wamependa ulimwenguni, wamependa ushikilia sheria zao kuliko kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika kila jambo wanaolifanya. Karibisha Mwenyezi Mungu katika huduma yako, katika utumishi wako, katika kazi yako, katika biashara vyako, katika kampani yako. Mupe Yesu nafasi ya kwanza, ambaye ndio mfalme. Mupe nafasi ya kwanza, maana tumezaliwa, hatujazaliwa na mamasta, hatujazaliwa na madiploma, hatujazaliwa na kitu chochote, hatujazaliwa na mali tuko nazo, hatujazaliwa na biashara hivyo na gari hiyo na nyumba hizo, lakini tumezaliwa mikono tupu. Tumekuja ulimwenguni tukivaa mikono tupu, tukivaa uchi. Haleluya! Na ndio tutarudia kwa yule ambaye ametuumba tukikuwa na mikono tupu. Mimi na wewe tutapeleka nini? Hiyo gari utaipeleka, hiyo nyumba utaipeleka, hiyo fedha utaipeleka. Na ndio maana unaitwa ukaa ndani ya Yesu. Isikuwe fedha na kusababisha kumwacha Yesu, isikuwe ni mali na kusababisha kumwacha Yesu, isikuwe ni elimu au ni cheo umepewa, umepandishwa cheo na warafiki umewaacha, hauongee tena nao, hauzungumze nao tena.
Unawadharau tena, unaona hawafai, unaona hamwezi kukaa pamoja tena, ukasahau kwamba sisi wote tunalingana na kaburi inasubiria wote, inatusubiria sisi wote. Unakubali, maana ukitafakari hayo utanyenyekea baba, utanyenyekea mama, utanyenyekea kijana, utanyenyekea binti, na utamfutafuta Yesu. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana Yesu nakuhitaji. Yesu anasema nimeteseka kwa ajili ya wewe mwanangu. Mwanangu, where are you now? Do you want to accept Jesus Christ today? Unahitaji kumpokea Yesu, kumwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unahitaji kuanza upya. Unahitaji leo Yesu abadilishe maisha yako, akubadilishe. Haijalishi ulikuwa kahaba, haijalishi ulikuwa mchawi, ulikuwa mshirikina, haijalishi ulikuwa mwizi, haijalishi ulikuwa mwenye kiburi, mwenye hasira, muuaji, ulikuwa muuaji, mubaguzi wa kabila, lakini unakubali Yesu ingie ndani yako. Unakubali Yesu abadilishe maisha yako kabla hujafa, kabla siku zako zijamalizika. Kila mara ninaukumbushwa, binadamu amepewa muda, na ametuambia mwisho akasema kwamba mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwao nje hata likakauka. Watu kuliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni, maana na kulichoma. Nasi tunasubiria nini? Kama tumemkana Yesu, kama tumemkana Yesu, hatutaki Yesu ingie ndani ya maisha yetu, hatutaki kumpokea, hatutaki kubadilika. Tunaona ni kawaida kuendelea kujiuza, kuendelea kufanya uzinzi, kuendelea kulewa, kuendelea kufanya usharati. Amekuwa ni mazoezi, lakini unasubiria nini? Unasubiria kutupwa nje, unasubiria kutupwa nje, unasubiria ili uweze kuchomwa. Kuna ambao nafikiri mchezo, lakini inasema kwamba kuna moto ambao unasubiria wagaidi, ambao ni wawasi, ambao amemuasi Kristo, ambaye ni mkombozi wa ulimwengu, ambaye anaendelea kuita, njoo mkakae ndani yangu, mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi, nanyi ni matawi. Unatamani ukaa ndani ya Yesu au unajiongoa? Unasema nimechoka na maisha, mbona maisha yaende, mbona sipate mtoto, ninadharaulika. Unaanza kutegemea waganga wa kienyeji, unaanza kukimbilia waganga wa kienyeji, unajitoa kwa Kristo, unaenda kutegemea, unaona mali haiende, unasema mbona haiende? Wanakudanganya, wanasema utabakia wewe, wewe hauna akili, wewe ni pumbafu, angalia wengine wanafanya hivi. Unaanza kutegemea waganga wa kienyeji, unategemea binadamu ambaye atakufa, unategemea tu Mungu tudogo tudogo, unaambiwa mambo yanaenda kufanya, unajiletea lahana, unajifunga pamoja na mapepo, unajifunga pamoja, unafanya agano na mapepo na majini, baadaye unapata adhabu. Baadaye watoto wako, kizazi chako kinapata adhabu kwa yale ambayo kunayafanya, kwa yale ambayo umeyafanya. Lakini Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti anahitaji akusaidie. Anahitaji akusaidie mtoto wa Mungu, anahitaji akusaidie. Unaamini kama leo ukiamuru kuanza upya, Yesu anakufanya kiumbe kipya. Haleluya! Ila mwamuzoni wako, mwamuzoni wako, maana ndiyo wengi wamekwama, ila Yesu amesema kwamba nanyi hatuwezi kitu chochote bila ukaa ndani ya Kristo. Hatuwezi kitu chochote ambao unasema ninaweza, lakini kuna wakati unakwama, unakwama. Haleluya! Ombea taifa yako, ombea viongozi wako wakae ndani ya Yesu, wamtambue Mwenyezi Mungu. Ombea taifa lako imujue Mungu, wanaokaa taifa hiyo wamheshimu Mungu, wamtangulize Mwenyezi Mungu, ili muweze kukaa na amani, ili muweze kupata amani, mupate viongozi wenye hekima, viongozi wanaomcha Mungu, viongozi walio na hofu, wanaogopa Mwenyezi Mungu, wanaotenda mema. Haleluya.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Natumaini kama hili neno natuambia kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likakaa ndani yenu, ombeni mnaolitaka nanyi mtapewa. Maana Mungu kufurahia tukizaa matunda mengi, matunda ya kudumu na kuwa wanafunzi wake. Mwanafunzi anajifunza kila siku. Mwanafunzi asipochukua daftari na kusoma, huyo sio mwanafunzi kabisa. Asiyorudilia yale masomo ambayo amesoma darasani, huyo sio mwanafunzi. Mwanafunzi ni yule anaendayo jifunza. Angalia neno linakuja leo na kesho tunaweza karudilia lile lile, na tunajifunza tena, tunajifunza. Na ndio maana tunaitwa kusoma Biblia Takatifu. Mara ngapi unatenga muda wa kusoma neno la Mungu? Mara ngapi unatenga muda wa kuomba? Kazini uchelewe, kazini unakimbia, unatenga muda wa kufanya kazi, lakini umetenga muda wa Yesu. Umekubali Yesu ikae ndani yako, umekubali Yesu awe na mawasiliano na wewe. Haleluya! Mwamuzi ni wako. Ninaomba Roho Mtakatifu endelee kukufundisha zaidi. Ujumbe huu ukusaidie, na unapousaidia ukabise wengine wasaidie. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi tunaenda kufikia kipindi kingine ambacho ni kipengele kingine cha kumuomba Mwenyezi Mungu, maana ametuamuru, amesema neno langu likaa ndani yenu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani yangu, basi ombeni, ombeni, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Leo unaweza kumwambia niguse tena, niguse tena, nitakuwa salama. Unakubali kumwambia Yesu maana ambapo umejisahau, unakubali kumwambia Yesu niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia? Sijui kama unakubali kumwambia. Basi kwa wale wanaoanza upya, ninaenda kuongoza kwanza na sala hii. Rudilia maneno haya machache tu, maneno haya machache tu atakusaidia. Haya maneno machache, na unarudilia maneno haya ninaenda kusema, unaenda unakuwa unarudia rudia, ni maneno machache tu. Tuombe, rudia hivi: Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mkosefu, nimekuwa mpotevu, ila nimekurudilia, nimekuja kwako, naomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu zote. Nimekubali siku ya leo uweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisafuta jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandika katika kitabu cha uzima, maana ya kale amekwisha na mapya ameanza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Tunaenda kuombea wagonjwa. Ninajua kama Yesu alikugusa leo utakuwa salama. Kuna ambao ni wajawazito, kuna ambao kuna pumunia katika mipira, kuna ambao wanasikia maumivu, kuna ambao muda na saa wajitikise, mifupa inauma, magoti yanauma, mbavu zinauma, vichoma vinawasumbua, wengine wako wanaharisha, wengine wako wanatapika, wengine wamekumbwa na homa. Lakini mwambie Yesu, ukinigusa leo nitakuwa salama. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana umetuamuru kuomba na umesema kwamba neno langu likaa ndani yenu na muikaa ndani yangu, nanyi ombeni mlitakalo, muombeni chochote mtakacho mutapewa. Tunakuja mbele zako Bwana, ninakuja kumleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameteswa na magonjwa, magonjwa sugu, Magonjwa tofauti, kuna ambao watikisike, kuna ambao watoke kitandani, wamemaliza miezi kadhalika, wamemaliza mawiki kadhalika, wamemaliza miaka kadhalika. Maana Yesu, ninajua hujashindwa. Ninajua Bwana Yesu, ukimgusa baba huyo, ukimgusa mama huyo, ukimgusa kijana huyo, ukimgusa binti huyo, ukimgusa mtoto huyo, atakuwa salama leo, atakuwa salama leo. Bwana Yesu, mara ambapo Ibilisi alikuwa amechimbua kaburi, leo natamka uzima, leo natamka uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Basaka rabasaka rikatarabasaka rikotorobosika ndorobosaka rikandorobosaka rikatorobosaka. Yesu anakugusa, Yesu anagusa tumbo lako, Yesu anagusa tumbo lako. Umeteswa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, kansa ndani ya utumbotumbo, kansa ndani ya kizazi, kansa ndani ya kichwa chako, kansa ndani ya mguu wako. Lakini leo akiugusa Yesu na kuwa salama. Yesu anaugusa na kuwa salama. Mwambie Yesu niguse. Umeteswa na magonjwa, magonjwa ya kifafa, kila mara unadondoka, maana kila masaa napita unaanguka chini. Lakini mwambie Yesu, haujashindwa na magonjwa ya kifafa, haujashindwa na magonjwa haya. Mwambie kwa ajili ya mtoto wako, mwambie kwa ajili ya binti wa robosaka rikandorobosika rikorobosaka ritandorobosaka. Mwambie Yesu niguse. Yesu anateketeza. Yesu hajashindwa na ugusa mbinti wako ambao kila mara anadondoka, hajashindwa kumugusa. Mwambie, mwambie umetoa machozi, hata umeenda kwa waganga wa kienyeji, umefanya kila aina, lakini umeshindikana. Lakini leo nakwambia Yesu, mwambie Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme. Yeye sio binadamu, hatumlinganishe na waganga wa kienyeji. Yeye ndio muumbaji, yeye ni mfinyanzi, anaweza kufinyanga mwili, anaweza kufinyanga viungo vya mtoto wako, anaweza kufinyanga baba, anaweza kufinyanga mama, anaweza kufinyanga kijana, binti, anaweza kutoa katika hali uko nayo muda na sahihi, ambaye magonjwa amekutesa muda azalika. Mwambie Yesu niguse. Yesu anatembea, anatembea. Ukiwa uko hospitalini, ukiwa unalala kitandani, ukiwa utikisike, gusa mahali ambapo unasikia maumivu. Hakika Yesu anatembea. Yesu akuguse, Yesu akuguse muda na saa hii, achilie damu yake, ni ile damu yenye nguvu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ambayo inawiwisha, damu ambayo inanena uzima. Ekararobosaka robosaka rikorobosika rikorobosika rikondorobosaka rikatorobosika. Damu ya Yesu inadondoka, hiyo damu ya Yesu inaponya magonjwa, yanatoweka, vichoma vinatoweka, vitu vinakuwa vinatembea ndani ya mwili wako, vinatembea kama nyoka, vinateketezwa, vinateketezwa kwa hiyo damu ya Yesu ambaye ni damu ya mfalme ambaye inaenda kudondoka, ile damu ambayo imechanganyika na maji, vimetoka rwavuni mwa Yesu, viendelee kuponya, inaponya homa inapoleka, uliokunaalisha kualisha inafutika kwa mtoto huyo ambaye amekumbwa na homa, kwa jina la Yesu. Na achilia damu ya Yesu Kristo, na achilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, waliokumbwa na homa, watoto wa mama, vijana ambao ni wa baba wako wanaharisha, wengi wanaharisha, wanatapika kwa magonjwa ambao hawajui. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Miguu imevimba, tumbo zimevimba, hawatembee tena, hawasimame tena, hawajitikise tena. Ninaomba Yesu muda na saa hii aendelee kutembea. Yesu aendelee kutembelea, Yesu aendelee kukugusa, Yesu aendelee kugusa tumbo lako. Mwambie Yesu, usinipite, usinipite, gusa tumbo langu, gusa tumbo langu, gusa, gusa miguu yangu, gusa mkono wangu, gusa magoti yangu. Unasikia maumivu, hautembea, usimame. Robosakarika torobosika ndarabasaka robosakariko torobosiki kandorobosaka. Yesu akuguse, Yesu.
Anyooshe mishipa yako. Yesu aunganishe mifupa. Yesu aunganishe mifupa. Yesu aufungulie. Yesu akuweke nje. Umemaliza muda mawiki kadhalika, mwezi kadhalika, uko ndani ya nyumba. Yesu ainue mikono yako. Yesu auguse tena, akufanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Naomba waguse walio wajawazito, waliokuwa na karibu kujifungua Bwana, waweze kujifungua salama, waliokata tamaa kwa jina la Yesu. Yesu aguse kiumbe kilimo ndani yako, akuguse na wewe, akuguse. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanena uzima, ikanena uhai. Asante Bwana Yesu. Watembelee wenye ndoa ambao wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ambao wako na machozi, ambao wako na kelele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akuletee amani. Natangaza nuru kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, wewe ni Shalome, achilia amani. Asante Mfalme. Ninawaleta walio katika vifungo, walio katika majeri, walio gerezani, waliosindikiziwa. Mungu usiwaachilie kamwe. Ambaye amejiweka wazi, ambaye ameamuru kubadilika, Mungu wasaidie, wafungulie mlango Bwana. Wewe unapasua njia asipokuwa na njia, haijalishi wamekata tamaa. Mungu kawalinde, Mungu kawatoe nje, ushughulike na kesi zao Bwana, usiachilie kamwe. Ambaye ameweka matumaini kwako, ambaye amesingiziwa, katika jina la Yesu. Rabasaka rikanda rabasaka, rabasaka rikanda rabasaka, robosaka rikotorobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, ambaye umemtoa Petro ndani ya kifungo, ambaye umemtoa katikati ya vikundi vya majeshi. Asante Yesu, asante Yesu. Saidia mama huyu ambaye anaitwa Tasa, ambaye anasingiziwa, msaidie Bwana Yesu. Kila familia inamtenga Yesu, wewe ambao wewe umefungua wengi kadhalika, usimupite. Ambaye anaenda kukutumaini, ambaye anaenda kukabidhi maisha yake, ambaye anaenda kusema Yesu nisaidie. Yesu kamsaidie jioni ya leo, Yesu msaidie mchana wa leo, Yesu kaiguse tumbo lake, ukanene mema, ikafunguke na akakuwe kama mjamzito kama wengine. Asante Bwana Yesu. Ninaukabidhi, anahitaji kuolewa, anahitaji kazi. Bwana msaidie, saidia Bwana Yesu. Anaendelea kuomba msaada ambao naona haweze kabisa. Mungu mupelekee msaada, msaada unatoa kwako, haujashindwa Bwana Yesu. We unapaswa njia, asipokuwa na njia, Mungu kamuonekanie. Anahitaji kazi, analia talipa kodi namna gani, anaona maisha yamebadilika. Musaidie Bwana Yesu, mufungulie kazi Bwana. Wewe kazi zote ni zako, una uwezo Jehova Jire. Asante mfalme wa falme. Basi enda utufunika kwa damu yako, tunajiweka chini ya ulinzi wako Bwana Yesu. Tawala walio safarini, enda kuepushe na ajali, enda kuepushe na mauti ambao shetani amekuwa amekusudia, na geuza uzima. Robo sakarikandorobosiki, robo sakarikandorobosiki, robo sakarikandorobosiki, na geuza uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme, asante Bwana, maana tunaomba kwa machache, ila unajibu kwa wingi. Enda kujibu watoto wako wa kiume na kike. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Ubarikiwe unapotoka na unapoingia. Endelea kuomba, kuna jibu katika maombi. Endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hajashindwa, ataendelea kukusaidia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Ila mimi na wewe ninaenda kukumbusha tena, twende kuitangaza habari njema. Sambaza ujumbe na upate kwa njia tofauti, ili kila mmoja sija akasema kwamba sijausikia ujumbe wa Mungu.
Basi ubarikiwe. Mimi na wewe tena nitafakari juu ya mwisho wangu. Nikitafakari juu ya mwisho wangu, ukitafakari juu ya mwisho wako, mimi na wewe tutaogopa dhambi na tutampenda Mungu. Ubarikiwe sana, uwe na wakati mwema. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Endelea kuniombea.